Alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana darsa inayosema faidatul lilmahabbati, faida hii inaongeza mapenzi, sahihatun mujarrabati inda almar'ati, tena mapenzi yaliokuwa sahihi, tena yaliokuwa kwa mwanamke. Anasema ukitaka kuongeza mapenzi makubwa kwa mwanamke au kwa mkeo nyumbani kwako, basi utafanya hivi insha Allah. Taktubu wa tamsahu biljasadi, anasema aya hii, anasema aya hizi hapa utaziandika kwenye karatasi, kisha utazitia katika maji, kisha maji yale utakuwa unakogea nayo. Maalau finda wataujihahu ilaiha halan, kisha ukishakoga maji yale insha Allahu taala mapenzi yatazidi katika ndoa na kwa mwanamke mapenzi yatazidi. Anasema aya hizi utakapokuwa umeziandika kwenye karatasi, kisha ukazitia katika maji karatasi ile, kisha yale maji ukawa unaogea, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa mujarrabatin inda almar'ati, mapenzi yatazidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza inasema wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Pia aya nyingine anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha. Na pia aya nyingine yuhibbunahum kahubbi lillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Aya nyingine innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Nyingine falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Aya hizi utakapokuwa umeziandika kisha ukatia katika chombo cha maji, kisha maji ukaona kugea, basi yataongeza mahaba na mapenzi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mke na mume. Ukiogea maji haya ndani ya siku 7 tu mfululizo, ndugu yangu Muislam, basi utaishi vizuri kabisa katika ndoa yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri, utafanikiwa hapa na kesho akhera. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, na kama unavyoziona hizi hapa zipo, na zote hizi una uwezo wa kuandikiwa na nina uwezo wa kukuandikia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah atujalie kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.